Nasema ubarikiwe na Bwana. Pigia si baraka hizi makofi makubwa. Nimeitwa Ciza-kusinza John, naishi Goma na Mungu ameruhusu tukue hapa siku ya leo. Amen. Tulikuwa hapa tokea siku ya tatu na siku ya tano na leo siku ya Mungu tunaenda kupunguzia. Tulikuwa naongea kuhusu somo nasema uwezo wa kufanyika mwana. Si ni vile? Amen. Amen. Na tuliongea vitu vingi sana sana. Pale ni sawa mtumishi wa Mungu, pale ni sawa. Haleluya. Alafu nahitaji leo niongee kwa pointi kubwa ambayo inaitwa uwezo. Sema uwezo. Sema tena uwezo. Unajua kuna watu wengi sana wanasema tumepewa uwezo wa kufanyika mwana, tumepewa uwezo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu malaika kamzaa Yesu, Maria kamzaa Yesu. Sasa unajiswali uwezo maana yake nini? Ambia mwenzako, unajua maana ya uwezo? Mimi naona ule anakusula, ambia wa pembeni, ambia unajua maana ya uwezo? Naye anakushiti, kuko mtu nyumako, ambia unajua maana ya uwezo? Kama ule naye akujali, kuko wa mbele, ambia wa mbele, unajua maana ya uwezo? Sasa kama wote wanakusula, ujiambie nitajua maana ya uwezo. Mpe asa Bwana makofi makubwa. Leo nahitaji ukuwe makini sana. Usikuwe mtu wa kutoka toka sana, wa kuingia anaweza ingia, wa kutoka sitoki, kwa sababu nataka kusia kwa vitu ambavyo vitakupatia imani ambayo utaenda na imani yenye iko ferme ya kudeclencher miujiza yako na kuishusha ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tunaposema uwezo, uwezo ni nini? Uwezo ni ngazi za juu za utawala wa kiroho. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Nasema uwezo ni ngazi za juu za utawala wa kiroho. Sasa kuko neno mbili wakati tunakuwa tunaziongea zinaonekana kama vile ni zimoya, lakini kuna nafasi zinatofautiana. Kuko neno uwezo na neno nguvu. Sema tena nguvu. Sema nguvu. Mimi nasema uwezo ni ngazi za juu za utawala wa kiroho, lakini nguvu ni ngazi za juu za utawala wa kimwili. Amen. Parce que la force travaille avec l'énergie physique. Nasema nguvu inatumika na ushujaa wa kimwili, wala niseme ujasiri wa kimwili pale. Haleluya. Amen. Manake mtu anaweza kuwa mwenye nguvu lakini haiko mwenye uwezo. Amen. Mtu anaweza kuwa mwenye nguvu lakini haiko mwenye uwezo. Lakini mtu akikuwa mwenye uwezo, maana tena yeye ni mwenye nguvu. Amen. Kwa sababu kila mtu mwenye uwezo anashika utawala juu ya kila mtu mwenye nguvu. Eske unanisikia? Unaweza itika lakini hauyanisikia. Juu tufurahishe mweko kwa madhabahu. Haleluya. Haleluya. Nasema mtu anaweza kuwa mwenye nguvu lakini haiko mwenye uwezo. Lakini mtu akikuwa mwenye uwezo mara tena anakuwa mwenye nguvu, kwa sababu mwenye uwezo anashika utawala juu ya kila mtu mwenye nguvu. Nikupe kama mfano kama katakusaidia. Unaona hii siku malupango bajene biko nazoea kuwa na tabia kukamata sima na mchanga na magrave na ludebe mbili, banatengeneza kitu inaitwa bots. Si unajua bots? Ndio ile chuma wananyangulaka sasa kwa farmers sport.
Eh? Saa anatengeneza ile kitu, anaweza anza le 1er janvier, anaanza inyangula iko mioto sami, sasa fika mu Desembre anakuwa ashakuwa pita bodo. Mimi nasema bongo, mwili unavimba hivi, maziba inakuja hivi, anakuwa na kitu kinaitwa nguvu. Sema nguvu, sema nguvu. Akikukutana mjia na simu yako, anakwambia ile simu yako ninaitaka, nipe haya. We hata kama upenzi, utamwambia bwana mkubwa, nilikuwa nimekuwekea hii lakini nilikuwa sijakupata. Sasa hivi ninakuona, chukua yako wewe. Sasa unadhani uko roho mzuri naye, kumbe unaona mwili, unaona nzoto. Unasema nikifanya blague hapa ninapondwa. Haleluya. Akifika mumwako anakutana ekran nzuri, anakuambia ile nipe. Na unamwambia baba, siku nilinunua kwa sababu tu yako, lakini sikukuwa nishakuona. Kwa bahati nzuri unakuja, chukua yako uende zako. Nini nakutesa? Unaona nzoto. Haleluya. Nguvu zinakutisha. Sasa ule jamaa sasa atavimba, atenda fasi moya mjini hapa kwenye mavile hapa, anaenda tafuta kitu kinaitwa kazi. Sema kazi, sema tena kazi. Sana fika kwenye office, anakutana mtu kama mimi na kravati hivi, nakaa kwenye office pale, hata tumikisha kiburi, atakuwa na roho ya kujishusha. Eh? Ndio najua nikitia kiburi inawezekana nipate wala nisipate. Haleluya. Mie namwambia kazi unapata, njoi mlango yangu ile pale kulupango, utakuwa unalala pale usiku na mchana unashinda. So unakuwa naenda kwako limoya tu msemene samedi. Nini utakuwa nafanya pale? Utakuwa unanichunga mie pamoja na mali yangu. Eske mtu amenisikia? Mtu amenisikia? Haleluya. Maana yake nini? Mimi namkamata en otage. Hata mke wake ninamnyang'anya, nampatia ruhusa kumwona limoja kwa wiki. Nini kinatuma? Yeye iko na nguvu, lakini mie niko na uwezo. Vile niko na uwezo, mimi nakamata utawala ya yeye, hata familia yake yote na waweka en otage. Akikatala, anatia maisha yake en danger juu chakula hatapata. Tena wewe peke imagine upige leo luchuma na hauna kwa kutosha chakula, utapata tabu sana. Haleluya, haleluya. Sasa nisikie hapa, mabandia wakikuja busiku kunitafuta mimi kunipiga, batenda kutana ule jamaa, banapigana na ule jamaa usiku kucha, mie ndalala usingizi. Juu mimi najua kuko mtu mwenye mimi naweka pale kumulango, kazi yake atapigana kwa kuchunga usalama wangu mimi. Ese kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Sasa akishinda wale wabandi, siku wale wabandi wanasikia kama kuko wengine yuko wanapanga mpango ya kukuya haribu lupango yangu, wataambia wale wa chama hange, mwenye ile lupango ni mwenye nguvu. Kuna mtu amenisikia? Sasa nani mwenye lupango? Ni mie wala gardien? Si mimi ndo mwenye lupango. Nani alipiga wale wabandi? Ni mie wala gardien? Si gardien ndo wapigaka. Sasa saba nataka tena tafuta lupango, hawataona gardien, bataona mwenye lupango. Wanasema mwenye lupango ni mwenye nguvu, kwa sababu ametawala mtu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Sasa bilifanya baba yetu Abrahamu, ba Isaka, ba Yakobo bashindwe.
Ukisikia kwa uumbaji Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akakamata matope, maana lumwili lwa mtu lukakuwa pale, kisha akakamata za pumzi akaweka ndani ya mtu. Manake mtu alianza kwanza lumwili lukakuwa, kisha pumzi ya Mungu ikakuya baadaye. Japo kinachoanza kwa mwili kinamalizika kwa mwili. Haleluya. Na kinachoanza kwa roho lazima kitamalizika kwa roho. Ndio maana vile Adamu alianza kwa mwili akaenda maliza kwa mwili. Yesu alipokuja kama Adamu wa kweli, akakuya arrange mabêtises ya ule Adamu wa kwanza. Malaika akamwambia Maria, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utapokea mimba. Manake Yesu alikuya kwanza uwezo, Roho akaingia mu Maria, mwili kakuya baadaye. Ndio maana mauti ilimtafuta haikuweza kumbana. Juu alikuya na uwezo wa Roho, mwili haikukuwa na uwezo wa kumwapese. Biblia inasema siku ya tatu kaburi ikapasuka, roho ya Kristo ikakuwa hai, wakamwona ametembea katikati ya watakatifu. Niko na tabiri hiki kena wengine walishindwa, utakifanya kwa sababu hauko, kwa sababu ya uwezo umekuwa juu ya nguvu, uwezo wa Mungu. Biblia inasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Niko na tabiri hivi, kama watate yako walishindwaka, wewe utaprogresse. Kama familia yako wakuendelea, wewe utaprogresse. Wakikuswali kwa nini, waambie nimepokea uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Mpe Yesu Kristo makofi makubwa. Sikia hiki, mtu mwenye uwezo ni mtu ambaye anatembea zaidi katika puissance za roho. Sema puissance za roho. Mwenye nguvu anatumika kimwili, na kila mtu wa mwili anatumika na kitu kinaitwa connaissance. Sema connaissance. Sema tena connaissance. Lakini wa roho hatumike na connaissance, anatumika na revelation. Revelation Kiswahili njo ufunuo. Japo ufunuo ni kile kitu ambacho kiko lakini kiko ndani ya siri, kimefichwa. Esko unanisikia? Sasa connaissance ni kufanya effort ya kudevelope kitu ambacho tayari kimeonekana. Yesu, umenisikia? Manake nani? Connaissance ndio maarifa mkiswahili. Maarifa inatusaidia kufanya moja tunaitosha mbili mpaka kumnombre tunapenda, lakini revelation inatufanya tutoshe vyenye vilifichwa twende kuviweka hadharani pale. Sasa Mungu anatuchunga kwa kwetu sie connaissance, kisha nyuma ya connaissance yetu akiingia msie, hatutumike tu na connaissance, tunaongeza na revelation, inakuwa yulu. Ndio maana ukipita munjia kuonona wengine walikufa, unasema mie ndapita pale. Juu ya nini? Hauko tu na connaissance, uko pia na revelation. Ndio maana mbele ya bahari ya Shamu Musa anaona njia, Israeli wanaona kifo. Kumbe walikuwa na connaissance, hawakukuwa na revelation. Kwa wa revelation anaponea, njoo wa connaissance anakufia pale. Kwa wengine wanajua watapata maisha juu walisoma, wewe unajua utapata maisha juu roho ya Mungu anekala moyo. Hauko obligé kufanya sawa sawa na watu wote, juu uko kama na watu wote. Tu n'es pas comme tout le monde.
Ndio.
Uko sawa na wewe peke. Mbarikiwe na Bwana. Mpigie Yesu Kristo makofi makubwa. Sasa nisikie hivi. Fanya masikio yako hivi. Fanya hivi. Usiwezake kuamua mtu kulingana na gisi unamuona. Unanisikia?
Ndio.
Unaweza tupa mtu leo juu ni cordonnier, Kesho unamkoropea nyumba juu ni président de la République. Amen. Ungiuliza ba juif, siku Esther alikuwa hayakuwa mpalais royal, hivi kuko kadada kamoke kalimzoea mquartier. Mais siku yenye alikuwa reine, ule mwalimzoeaka akaiwa kama ba juif batapata wokovu ni juu mkimbizi alitoka kumkimbizi akapata trono royal. Amen. Muconnaissance njo neza tupa mutu juu ana viato. Kisha révélation na kuimpose kesho mtafute juu njo fournisseur wa viatu. Unanisikia? Connaissance inaweza tuma utupe mutu juu anavala chikenzire. Kisha révélation na kufanya mtafute juu njo dépôt wa mabaze kesho. Amen. Haleluya. Sikia sasa hiki kitu nikwambie. Kila mtu wa connaissance iko na barrière fasi kwenye hawezi tambuka. Amen. Lakini kila mtu wa révélation hana mipaka, anaweza enda mpaka au-delà. Ndio maana kwenye familia yako inaweza kuwa ilianzia avec la révélation, kweliishia unaenda anzia pale. Haleluya. Ndio maana asikiki kitu. Sa Mungu alikuyaka anakutana Abrahamu chini ya mti kumlima wa Mamre, lakini sana kuya Yesu mu Nouveau Testament anakutana Zakayo, kizazi kiko yulu ya muti. Manake nini? Kwenye descendance yako ilishiaka, kwenye wazazi walishiaka, wewe unapaswa anzia pale. Hapana rendera juu kwenu wanarenderaka, hapana ringa juu kwenu wanaringaka, hapana kesha juu kwenu wanakeshaka. Fanya discipline ya changement, ya correction. Tu dois corriger ton entourage. Una corriger ton entourage mpaka wanasema Mungu wa Penuel ndio Mungu aliye hai. Kumbe kama tulitembea kwenye hospitali hatukupona, tukienda kwenye ile madhabahu uponyaji utakuya. Kuko watu wenye quartier yao ishalainiwa, mejuu ya mtu wa hii kanisa, quartier itapata délivrance. Niko naongea itapata délivrance siku ya leo. Kama unaamini imani yangu itakuokoa. Yangu inaenda kukuokoa. Kama wa karibu yako hana imani, ambukizia imani, kwa sababu inawezekana. Eske unanisikia? Eske unanisikia? Ungekuwa hapo ungempa Yesu Kristo makofi makubwa. Ungeongeza pamoja na vigelegele. Sikia. Sikia. Sasa ni vigumu sana mtu ambaye anatembea sana kimwili amwelewe mtu wa roho. Asante mama. Eske unanisikia? Amen. Kila mtu mwenye iko kimwili sana ni vigumu aendelee kuishi na mtu wa roho. Haleluya. Haleluya. Jia nini? Kwa mwili unajijaka selon vile unaona. Roho inakuimpose ujije selon na bien unajua. Amen. Haleluya. Usitake mtu mchawi juu uliona anavala manguo ya uchafu. Haleluya. Haleluya. Mprincipe za Mungu, akikamata mtu anamwanzia mparcours ya kumficha. Sema kumficha. Sema kumficha. Ndio maana ukiangalia Yesu alipokuja, Isaya anatabiri kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na uwezo wa kifalme begani mwake. Watu walikuwa wanamsubiri huyu Yesu atakuja na uwezo wa kifalme begani mwake. Anapokuja, taarifa zinatembea mitaani, pana mfalme amezaliwa. Yesu kwa hapo. Cha Shangaza, mfalme mzima anakuya zaliwa lakini ndani ya hori ya ng'ombe. Mtu mwalisoma alipashwa katala huyu haiko mfalme. Haleluya. Kwa mtu mwanaweza katala kitu ona mkondane, kumbiko na rezo ya bibi natuma na ikatala. Hata na wewe wakwambie mfalme mzima, ma big hospital ziko pale, hospitali zikubwa ziko pale. Kwa nini huyo mfalme asiende zaliwa kwenye hospitali? Amen. Haleluya. Watu wenye wako na ufunuo, nadhani hiki kitu kitakubariki sana. Tena wanasikia Bethlehemu ilikuwa mji mdogo sana. Watu wengi sana walikuwa wanakimbia mji. Kumbuka hata Naomi siku moja anatoka Bethlehemu kwenda Moabu kwa kutafuta maisha pale. Kumbe ilikuwa mji mdogo, lakini maana yake ilikuwa kusema mji wa mikate. Haleluya. Haleluya. Kumbe Yesu Kristo alipokuja alijua hapa Bethlehemu ni mji mdogo, lakini jina yake iko jina kubwa. Kumbe hata kama wengine walikataa, ifale mkate wa uzima ukizaliwa katika mji wa mikate, ili waliokataa Bethlehemu watatoka fasi wakuye patafuta. Hawakukuwa na revelation, balikimbia Bethlehemu, meba majusi bakatoka kwa balikosi, waliona nyota ya mfalme imewaka. Manake Yesu hakutembea, lakini nyota yake ndio iko natembea. Leo niko na tabiri hivi, wewe utekala fasi moja ke Mungu aliweka ndani yako, kitatembea kufasi yako. Kwa watu ambao watakupinga leo, lakini karama ikiexplode watakutafuta. Wanaweza kuona mwimbaji wanakudharau leo, leo karama ikiexplode watakutafuta. Shida tuko nayo ni nini? Unapenda usitafute fasi kwa milomo, kwa matendo na jificha. Sasa dume atafute heshima kwa midomo. Dume anajificha, anaacha matendo yaongee kwa nafasi yake. Wako mwimbaji gani wa kushitapa hapa? Mimi ndo mwimbaji wa grave, wa grave mbele ya nani? Bagrave hawajiongeake. Banekala kimya, bugrave bunaongea. Sikutasikia mtu anasema minjo wakiana mwele kanisa mayenjo yenjo zombi wa kwanza. Tena Wafaransa wakaelewa wakasema ce sont les tonneaux vides qui font toujours le bruit dans la route. Manake ngunguru ya kuyala inanyamaza kimya, message iko vide ndio zinaleta fujo. Acha fujo mkanisa, we fanya kazi, huduma yako itaongea, karama yako itaongea, nyota yako itaongea. Mtu wa neema hajitafutie fasi, neema inatafutianaka fasi yote. Ndio maana hata kama bakimtupa Yusufu, iko siku njale tabatosha mpaka Kanani, waende mtafuta Misri.
Yeah.
Oh, nikiangalia Mungu anaingia ndani yetu, yeye ndio mkate wa uzima. Akiingia muwe manake unakuwa boulangerie ya mikate ya uzima.
Yeah.
Njala ikikamata adui zako, watatoka fasi waliko wanakutafuta wewe.
Come on, come on, Dad. Avance.
Haleluya.
Avance.
Sasa wewe ni shujaa gani wa kujipeleka peleka?
Bure kabisa.
Panda makofi makubwa pamoja na vigelegele. Ongeza makofi makubwa pamoja na vigelegele.
Avance.
Kuna principe ya kuréussir kukuwa mfalme ni kujicomporter sawa mfalme ili enzi ya ufalme kutafute kesho.
Yeah.
Unasikia?
Come on.
Ukikuwa na vision ya kukua fulani kesho, anza jicomporter sa fulani leo ili hali ya ufulani kutafute.
Yeah.
Eske unanisikia? Uliza wa karibu yako, eske unasikia?
Mpe Bwana makofi makubwa na vigelegele. Amen. Sasa ni vigumu sana mtu wa mwili sana amwelewe mtu wa roho. Ni vigumu sana. Ukikuwa maombi maombi sana, mtu mwe haombaki atakwambia unauza. Haleluya. Haleluya. Sasa hakuna kitu kibaya mu maisha kama vile kukankamania kutaka kuishi na mtu ambaye hata kuelewa. Mtu mwe hata kuelewa anakuonesha kama uko tu wa bure, japo uko tu wa maana, me karibu ya mtu mwe hakuelewi. Na ukiishi karibu ya mtu mwe hakuelewe, nawe kunafikia wakati unaanza jizania hauko kitu. Kumbe uko tu wa maana, uko na sema mbele ya watu na wanavisikia, me uko tu karibu ya mtu mwe hakuelewi. Ukikuwa mwimbaji mzuri mkanisa ya waelewe, unaweza zania hauna tala ya kuimba, kumbe naona yuwa imba mefasi kwa wakuelewa. Unadhani mimi nasema mbaya? Maria anakuya anapokea mimba ya Yesu Mungu. Kisha Yusufu anakamwambia kahaba wewe. Anaandaa kumwacha kwa siri kwa sababu hakuelewa kile Maria alicho nacho. Haleluya. Lakini cha kushangaza ni nini? Yusufu anamkimbia Maria, lakini Maria anaenda kwa Elizabeth. Wanaposalimiana kitoto kinacheza ndani ya tumbo. Maki kule ngambo wanamwambia kahaba, lakini ngambo ingine wanamwambia umebarikiwa wewe. Kwa tutawana maisha yako, kumbe ni wa Yusufu watakuacha. Kwa wengine wenye ni ba Elizabeth, anayua neema uko nayo, anayua valere yako, anayua thamani ya masomo yako iko wapi.
Eleza baba. Eleza.
Sasa faites attention. N'ayez pas tendance de quitter celui qui t'aime pour celui qui te plaît.
Eleza.
Mimi nasema hivi, usikuwe na haja ya kukimbia mtu anayekupenda ili umuende kwa yule anayekufurahia. Anayekufurahia.